Naam, ni kipyenga cha mwisho kupitia AzamSports2 popote pale ambapo unaitazama, na kujuze kabisa kwamba hii ni wiki muhimu sana ukiwa kama mwananchi huru, raia huru wa Tanzania. Tunaelekea kwenye ile 9 Disemba na sisi kipyenga cha mwisho tupo huru, hatufungwi na mtu yoyote hapa. Mimi naitwa Musa Kawambo, nitakuwa hapa na mchambuzi wangu wa siku zote Osman Kazi, lakini pia tuna ugeni mzito, watu wawili humu ambao wenye hadhi zao, Mwalimu Hemed Mteza ambaye ni mkufunzi wa waamuzi, lakini pia tutakuwa naye Inspector Hashim Abdallah ambaye huyu ni mwamuzi mstaafu. Unamkumbuka? Mimi sitaki kusema sana, subiri kwanza niwakaribishe hapa. Karibuni sana katika kipindi cha Kipyenga cha Mwisho.
Yes, asante sana.
Asante sana.
Osman Kazi, mambo vipi?
Alhamdulillah, hali vipi?
Alhamdulillah tuko vizuri.
Habari za wewe hukuwa Mbeya?
Wewe nawe
Hukuwa Mbeya?
unanichokoza sasa.
Zaka za kazi ndio yuko Mbeya.
Zaka akawafanya watu
Kwenye shughuli moja ya kipekee.
watu wakapatana pale
Kwanza Musa, Zaka amekuwa na historia.
sana.
Iringa hakumaliza mechi. Mvua.
Mbeya kashuhudia ndondi.
Mbeya shughuli pevu.
Hashim Abdallah, mambo vipi?
Salama mkuu.
Habari za siku?
Mungu anasaidia.
Mwamuzi mstaafu, hutaki kurudi tena?
Naam. Hapana, sitastaafu.
Mwalimu Hemed Mteza, ikiwa ni wiki nyingine tena ni kukaribisha katika Kipyenga cha Mwisho.
Nashukuru sana.
Naamini tuna vitu vingi sana vya kuweza kuelimishana kwa siku ya leo.
Sana sana sana.
Haya, asante sana. Basi hao ni wageni wangu kwa siku hii ya leo, tutakuwa nao hapa mtazamaji wa AzamSports2. Kama ulivyoona hapa watu wamejaa na darasa litakuwa ni kubwa sana kwa siku hii ya leo. Bila kupoteza muda, twende tukamulike sasa ile tochi yetu katika viwanja vya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, ambapo mchezo wa kwanza tunakwenda kuumilika ulikuwa ni kati ya Lipuli dhidi ya Biashara, mechi ambayo ilipigwa pale katika uwanja wa Samora mkoani Iringa. Kazi amedokezea hapa kwamba hii mechi haikumalizika. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mpira wa miguu, kuna fainali ya Copa Libertadores mpaka leo haichezwi. Kila watu akitaka kurudi uwanjani haichezwi. Tatizo ni nini? Sasa Kazi anakwenda kutueleza hapa na Hashim Abdallah pamoja na mkufunzi wetu hapa Mwalimu Hemed Mteza, sababu gani ama niseme zile sababu zinaweza zikafanya mechi isimalizike hata kama ilikuwa imeanza. Osman Kazi, tuanze na wewe kwanza.
Yeah, of course, kuna sababu nyingi zinazopeleka mechi isiweze kukamilika. Moja kati ya hizo sababu ni mvua. Kuna mvua, kuna nyuki kuvamia uwanja, kuna upepo mkali sana ukiwepo pia mechi inaahirishwa. Lakini hutaamini Musa, hata mwamba wa goli ukipata hitilafu,
Yaani kama umepasuka hivi au
ukipata hitilafu kwamba umekuwa dismounted, umevunjika, pia inaweza kusababisha mechi kuahirishwa.
okay.
Lakini katika uwanja wa Samora mjini Iringa hali ilikuwa tofauti. Ilikuwa nani, sababu ilikuwa ni mvua. Au sio? Na tunafahamu kabisa kwamba kuna sababu zinazopeleka mvua kufanya mechi isiishe. Hizo sababu mimi naomba nimwachie
Mkufunzi hapa
mwalimu wetu.
Hemed Mteza.
Sababu kubwa sana inayochukuliwa ni kwamba ni kwa usalama wa wachezaji, waamuzi na watazamaji pia. Maana kuna mvua zingine inapiga, inabidi hata waliokopo kiwanjani wafumbe macho. Sasa ukifumba macho kuendelea kuchezesha mpira inakuwa si vizuri, hata kutazama inakuwa si vizuri vile vile.
Na kwa kiwango gani mwalimu? Kwa sababu ni yani mnapima tu nyewe wenyewe kwa utashi wenu kwamba hapa mpira sasa huwezi kuendelea, ama kuna utaalamu zaidi ambao ni watu ambao wanadili na hali ya hewa?
Ni utaalamu hasa unadili na hali ya hewa kuangalia kwamba ile mvua haitaleta athari kwa wanaitumia kile kiwanja, wanaita watazamaji na wale wanaesimamia ule mchezo. Na mara nyingi shughuli hizi zikitokea ni kwamba waamuzi wanatakiwa kushirikiana pamoja na match commissioner kuamua, alafu baadaye wanaita makapteni wawili kama wanaweza kuendelea hawezi kuendelea, na yeye anatoa sababu zake kwamba mimi naomba mchezo huu uahirishwe kwa sababu hali ya kiwanja sasa hivi si nzuri na hali ya kiusalama itakuwa si nzuri.
Hashim Abdallah, ushaikutana na situation kama hii ya kuchezesha mechi labda dakika 40 ikaahirishwa, mkaja tena kesho yake ama siku inayofuatia, siku yoyote ambayo inafuatia mkamaliza kwa zile dakika?
Ndio, nishakutana nao nafikiri uwanja wa Kambarage. Ilikuwa Stendi versus Nafikiri kama sio Ndanda kitu kama hicho. Nilikutana nao Shinyanga, ni hali ilikuwa hiyo ya mvua na uwanja ulijaa maji kiasi kwamba mpira huwezi hata kudunda. Ukaahirishwa, tukaucheza kesho yake siku ya muda wa asubuhi kwa muda ule uliobakia tukamaliza mpira. Lakini cha kuongezea,
Ugumu unakuwa wapi kwanza?
Ugumu ni pale mpira unapopigwa si hauendi. Kwa hiyo huwezi kuchezeka.
Yani sasa ukishachezesha dakika 40 ama 20, alafu kesho unajua ni dakika 60 sijazimaliza zile.
Ndio.
Kuna ugumu gani hapo kwenye mechi? Tofautisha na ukichezesha dakika zote 90 ndani ya siku moja.
Ugumu unaweza kutokea na ile hali ya kibinadamu tu kwamba inawezekana mwenyewe kwa mtazamo wako siku ya kwanza uliwini ule mchezo, yani uliweza kucontrol.
Ndio.
Sasa unafikiria kesho nitaucontrol kama jana, nishauweka ni mkononi huu mchezo wale niliudhibiti vizuri. Sasa kesho yake ile hali nilikuwa nayo confidence, je, kesho nitaendelea kuwa nayo? Je, wale wanaonisaidia watakuwa more cooperative kama jana? Je, wale ambao unawachezesha, je, watakuwa na hali ile ile? Kwa hiyo kuendelea kukuamini. Kwa hiyo ugumu upo kwa namna moja au nyingine, lakini kwa namna nyingine muda ni mfupi.
Maana unajua soka letu la Tanzania nimekuuliza, unashangaa dakika 30 mtu kashapigwa goli 2-0.
Ndio.
Kona kona zile unaweza ukafatwa fatwa vyumbani huko ukashangaa kesho mtu kashinda 3-2.
Ilikuwaje tena?
Kwamba
Ilikuwaje tena?
Yeah.
yani
Lakini pamoja na haya kuna kama Hashim alivyogusia, kuna ile mtu naturally mtu anavyoamka.
Ndio.
Sio lazima tuangalie kwamba kulikuwa na hitilafu labda jana, kuna mchezaji ulikuwa naye zile zile dakika za mwanzo au nini, kesho unajua watu wanasema usiku ni sawa na mwaka, au sivyo? Yani hali inaweza kubadilika. Sasa vitu kama hivi huwa tunavitegemea na haileti sense yoyote kubwa ya kusema kwamba mechi itabadilika mno, but kibinadamu inaweza ikatokea.
Sawa. Haya, asante sana. Tulikuwa tunakuonyesha tu ile picha ambayo ilitokea pale Iringa ambapo mechi hiyo iliahirishwa, lakini nashukuru Mungu kesho yake mchezo ukaweza kupigwa na kukamilika kwa dakika zote 90 kwa kufuatisha sheria 17 za mpira wa miguu. Twende katika mechi ambayo ndo talk of the town, big match kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Yanga. Hapa kuna matukio zaidi ya 8 ambayo unakwenda kuyashuhudia hapa. Kuna matukio mengi sana, lakini yale ambayo tumekuandalia hapa ni matukio 8 ya nguvu ambayo tutayapitia hapa kwa pamoja. Na tukio la kwanza ilikuwa ni tukio la offside, ni wimbo kwenye kipyenga cha mwisho tumekuwa tunaenda nao. Offside, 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 sheria ndogo, sheria kubwa, vyovyote vile utakavyoweza kuichukulia wewe, lakini hii imekuwa inaleta utata sana katika mpira wa miguu. Kazi kwenye hili tukio linahusisha klabu, niseme kikosi cha Yanga, wanaonekana kuamuliwa kwamba alikuwa ameotea. Je, alikuwa ameotea kweli mchezaji wa Yanga?
Inawezekana, ngoja tuangalie. Inawezekana, nimesema inawezekana, na pia inawezekana hakuotea.
Sawa. Akawa hajaotea.
Offside tunafahamu kwamba mchezaji anayehukumiwa kuwa kwenye nafasi ya kuotea ni yule aliyeko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko aidha wapinzani wawili au na mpira. Sawa. Sasa hapa kitu tunachoenda kukitazama ni mchezaji aliyehukumiwa kuwa offside. Je, alistahili kuhukumiwa kwamba ameotea? Tuangalie hii picha.
Wakati mpira unatoka
Hii hapa ni shambulizi linaelekea kwenye lango la timu ya Prisons.
Prisons.
Sawa, ilikuwa katika dakika ya 29 ya mchezo. Sawa, magoli yakiwa bado 2-0. Sawa. Hii move ilienda kuhukumiwa offside. Tutaona ilivyohukumiwa offside. Sasa tukiangalia mchezaji Ibrahim Ajib ambaye alikuwa anapiga hiyo pass, huyo hapa. Sawa? Mradhi tuiweke kwa hapa hii. Sawa? Halafu tuna mchezaji
Ambaye alikuwa ni nani? Makambo.
huyo alikuwa ni Makambo. Sawa? Ambaye yeye yuko kwenye nafasi ya kuotea.
Ya kuotea.
Lakini tunamhukumu kwa nafasi ya kwamba ameotea Kwa sababu defender wa mwisho wa Prison ni huyu hapa.
Ambaye ipo kwenye mstari hapo kabisa.
Yes. Sasa ukimtizama huyu ambaye yuko kwenye nafasi ya kuotea ambaye ni Makambo, nyuma yake labda tuwape namba, au sio? Aliyekuwa na mpira
Namba moja.
Namba 1. Pasi inapigwa kupita sehemu ambapo
Namba 2 alipo.
Yuko namba 2. Sawa. Defender wa Prison wa mwisho ni huyu hapo kwenye namba 1 kwenye rangi nyeupe. Tunarudi kwa mchezaji ambaye ataenda yeye kucheza mpira
Namba 3.
Namba 3. Sasa nilisemaje? Mchezaji anayehukumiwa kwa kuwa kwenye nafasi ya kuotea ni yule aliyeko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani. Sasa mstari wa goli la wapinzani ni mstari gani?
Huu Goal line.
Hii hapa. Namba 4. Hapa ndio la wapinzani.
Huu ndo mstari wa goli la wapinzani.
Yeah. Sawa. Sasa tuondoe hizo nani zote. Tubaki kwa Ajib pamoja na Makambo na aliyepita kwenda kucheza ule mpira. Hapo anaenda kucheza mpira namba 2 ambaye
Hapo
Aliyehukumiwa
yuko
Makambo namba 3.
Namba 3. Sawa. Sasa angalia nini kinachotokea hapa.
Yule ambaye alikuwa namba 2 ndo amehukumiwa kwamba ameotea. Lakini Mwalimu Hemedi, kwenye sheria hii ya offside imeonekana ni kitu ambacho ni kigumu sana wakati mnawafundisha waamuzi. Nadhani hapa ikifika kwenye somo hili kuna elimu ya juu sana inahitajika.
Hakuna sheria ndogo sana katika sheria za mpira wa miguu 17. Sheria ndogo sana ni sheria ya offside. Lakini hiyo ndio inakuwa ina matatizo mengi mengi na ndiyo chanzo kikubwa cha kuharibika kwa michezo mingi sana.
Kwa nini tunasema ni sheria ndogo kuliko zote?
Sheria ndogo kwa sababu ina maneno machache zaidi kushinda sheria zingine zote zile. Lakini tatizo utekelezaji wake. Unahitaji vitu kama viwili hivi. Moja, kitu muhimu sana, sheria ile amepewa kuhukumu mshika kibendera. Na mshika kibendera anatakiwa akae na beki wa pili wa mwisho wa timu ambayo anaiangalia.
Kwa mfano pale tukija sasa kwenye picha hapo, Hashim tuoneshe mshika kibendera anatakiwa asimame wapi kwenye hilo tukio.
Second last defender. First defender ni goalkeeper. Second ni huyo hapa.
Kazi tumpe namba. Ah, okay, sawa.
Tumempa nani?
Tumempa bim. Kwa hiyo mshika kibendera alipokuwa amesimama Sawa.
Tuweke hivi hapa. Okay.
Alipokuwa amesimama mshika kibendera ni sahihi hapo.
Mshika kibendera alitakiwa awe amesimama hapa.
Mimi nikiangalia ile picha wakati naangalia mpira, naiangalia huu mchezo, nilijigundua mshika kibendera yeye ndo alikuwa offside position kuliko huyo mchezaji aliyekwenda kumhukumu.
Nimemfukuza.
Mshika kibendera aliotea.
Ukiangalia picha, yeye ndo yani yeye ndo ameenda kuotea. Kwa sababu
Unaposema ameenda kuotea unamaanisha nini?
Na maanisha kwamba hakukamata yule second last defender ambaye anatakiwa awe sambamba na second last defender.
hakukaa sambamba na second last defender.
Matokeo yake yeye ndo kazidi. Sasa huwezi kumkamata mtu offside, kumshika mtu offside kwa sababu wewe mwenyewe tayari umepitiliza. Kwa hiyo unaposimama kwenye sambamba umemkosa. Sasa ukiangalia vizuri hii clip utaona, hebu iplay tu Osman Kazi, utaona pale
Alipo yeye ni hapa na alipotakiwa kuwepo
ni hapa, kwa sababu ndo alipo kwenye mstari wa uko mstari wa penalty nini
kwa sababu mchezaji wa mwisho wa Prison yuko hapa.
yuko hapo.
Hakutakiwa kuwa usamba wa Makambo,
Makambo.
Yeah.
yeye alitakiwa kuwa sambamba na mchezaji wa mwisho wa
Ndio maana nikasema yeye ameotea. Kwa hiyo hakuwa sehemu sahihi ya kukamata Offside.
Na kibendera kinyanyua wakati gani kazi? Wakati mpira umetoka au mpaka lipo
Uzuri mmoja hapa picha
Zina move.
zinatusaidia. Sawa?
Hapo.
No.
Hapo.
Hapo.
Mpaka mpira ulipokuwa ushaingia ndani ya box ama kabla.
Yeah.
Umeona? Hashim, mguse hapo hiyo nani? Yes. Umeona sehemu ambayo
Amekamata offside.
amekamata offside wakati mpira
Ushafika hatua kubwa
umeshatoka. Na tuna hukumu offside wakati gani? Mpira unapotoka kwangu mimi kwenda kwa Hashim ambaye ni mwenzangu mimi. Ndio, yani ulipotoka kwangu mimi ndio tunatakiwa kuangalia, je, Hashim alikuwa kwenye nafasi ya kuotea?
Okay. Haya, basi kama ulivyoona hapo kwa mujibu wa picha na walimu wangu hapa, hiyo haikuwa offside. Ilikuwa ni tukio ambalo mwamuzi kama vile alipitiwa hapo kuweza kuliona vizuri sana, hususan kwa mshika kibendera. Lakini twende katika tukio jingine ambalo lilimhusisha kiungo ambaye aliwapachikia goli Tanzania Prisons Jumanne ni Mkazi El Fadhili. Handball, ball to hand. Mtaani wanapenda sana kushika, ilikuwa ball to hand sijui na nini. Mnajua bwana, ball to hand ninao hapa wataalamu wataniambia ilikuwa ni handball au ball to hand. Kazi.
Mwalimu, handball.
Ndio.
Tunapozungumzia handball tunazungumzia nini?
Handball ni mpira ambao umekamatwa au umeshikwa kwa makusudi.
Kwa?
Kwa makusudi.
makusudi, deliberately.
Yani kwa makusudi kabisa, yani mpira anaukamata vipi?
Deliberate. Ehe. Yani ni mkono umefuata,
Kwa kutumia mikono yote miwili au?
mkono unatakiwa ufuate mpira. Sio mpira ufuate mkono.
Aha, kwa lugha nyingine tunasema kwamba kuwe na nia ya mchezaji kutaka kuucheza ule mpira kwa mkono kwa sababu ameshindwa kuucheza kwa nani?
Kwa kutumia
Kwa kichwa, tumbo, paja, mguu na kadhalika.
vitu vingine vilivyoruhusiwa. Ndio.
Sasa labda mimi nitaongezea kwa lugha yetu sisi ya kipolisi kwamba alikuwa na nia ovu.
Sasa ndio. Asante bwana.
Kwa nia ovu, yani amekushika kwa nia ovu, either yule mtu ambaye yuko karibu asibenefit au auchukue au yeah, ni nia ovu.
Asinufaike na ule mpira.
Sasa lakini kwa mwingine anaweza akafanya likatokea jambo la kuushika akiwa hana nia ovu. Kwa hiyo ilikuwa nataka jaribu kusherehesha kwenye eneo hilo. Labda tu
Wenye sheria zao hapa, ngoja nisome, inasema handling the ball. Handling the ball involves a deliberate act of a player making contact with the ball with the hand or arm.
Okay. That involves a deliberate act. Yani inahusu kusudio, nia ya kushika ule mpira kwa kutumia mkono.
nia ushika mpira mkono,
Aha, okay. Kwa hiyo haya tuangalie hii hapa. Hapa Jumanne Alfadhil hakika mpira umemgonga mkononi.
Lakini amekusudia.
ana nia ile ovu
Hakukusudia.
Mwalimu, mkono umetanuka kabisa.
Lakini hakukusudia.
Ndio.
kukusudia, lakini pia
Inakuwaje anatoa mkono usawa wake anaupeleka pembeni?
Kwa sababu
Hachukui in consideration kwamba mkono nani mpira ukija hapa ukinigonga hapa.
ameshika
mkono ule umekuwepo pale kwa kutengeneza ya yeye balance ya kuweza kusimama kwa kucheza mpira. Haukuwa pale kwa sababu ya kutaka kuukamata.
Okay, yani mkono umetanuka anatengeneza balance.
Balance.
Lakini hata hivi si mwalimu angeweza kucheza ule mpira hivi?
Haiwezekani.
Hawezi.
Haiwezekani.
kwenye
Haiwezekani.
Lazima mkono uende huko.
Lazima.
Ndani ya 18, nisaidia hapo Hashim.
na
I mean ndani ya penalty area, tukio kama hilo unaweza kutoa mkwaju wa penalty?
Yeah.
hapana, kama mwalimu alivyotoka kusema, alivyotafsiri maana ya handball, huwezi kwa sababu imetokea ndani ya 18 uweze kuhukumu tendo hilo kwamba ni penalty, sio penalty.
Ndio. Ndio.
Ila kwa my experience mimi hapa kama strikers atafanya tendo hilo striker, so defender anashambulia akaufanya vile
Akiwa anashambulia.
Akaufanya vipi kama alivyofanya Elfadhil?
ukaushika akaucontrol mathalani ukadondoka pale akascore. Kwa mimi hapa Siwezi kumpa advantage hiyo, nitapiga whistle, nitapiga firimbi.
Lakini Hashim, Hashim
Ndo kazi anauliza kama hivyo alivyofanya Jumanne.
Nasema hivi.
alivyo
Nasema hivi. Kwa nini unasema hivyo?
Ndio.
Unajua mpira na muda mwingine zipo sheria lakini na busara itumike. Kitendo cha yeye kucontrol mpira kwa mkono japokuwa hakuwa na nia ovu, akautengeneza ukamgonga,
Akautengeneza.
Si umekuja mathalani umekuja ndio.
Sasa Hashim, kama hapo unasema akautengeneza, huyu ameutengeneza.
Maanake nini?
Labda tuendelee kuona hiyo clip kazi wakati hey, cheza hiyo clip wakati tunaongea hapo, tuende kwa reference kabisa.
Hiyo clip
Tuone hapo nani ameutengeneza. Kwa sababu tukubaliane, kautengeneza vipi hapo?
Sasa mimi ninachosema kwamba ikitokea kwa striker mfano mathalan si hakuwa na nia ukamgonga kwenye mkono hapo.
Sawa. Kama hapo striker pap kwenye eneo la hatari.
Tap, ukaja striker ukadondoka eneo hapa miguuni mwake. At least basi wewe kule mbali. Sasa kama umegonga tap umekuja ana score.
Sasa unaona kama busara zako zitakuwa zinawahukumu sana washambuliaji.
Ngoja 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 Hashim, hebu naomba tukubaliane kitu kimoja. Kuna busara za mwamuzi, lakini busara za mwamuzi zina rely kwenye nani, sheria, kwenye sheria inavyosema.
Kwenye sheria ni sahihi. Ni sahihi kabisa.
Sheria inasema kwamba mchezaji awe amekusudia, sawa, amekusudia.
Ndio.
Incident kama hii hata striker inaweza ikamtokea.
Sasa hii mimi nachukua kwa my opinion kwamba ameushika kwa makusudi.
Ngoja, your opinion, leaving the law aside, yani unaacha sheria, unaachana na sheria, unaangalia.
On my opinion. No. Sasa si ndo nitasema hapa kaushika kwa makusudi baada ya mkono kuinuka.
Hapana Hashim, hebu naomba nikurekebishe kidogo hapa.
Kwa hiyo labda tuseme kitu kimoja Osman.
Nasikia? Nisikilize kwanza.
Ndio.
Hebu naomba tufikie sehemu moja, kwenye mwafaka mmoja.
Sawa.
Kama mchezaji huyu imetokea alikuwa anawania mpira, sawa, ana ubalance ule, ameenda kucheza mpira kwa mguu na mikono yake tumekubaliana kwamba hiyo mikono lazima
Ndio. Imekuwa imetanuka.
atatafuta balance, au sivyo?
Balance, sawa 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 sawa.
Alafu ule mpira ukaja ukamgonga mkononi, au sivyo?
Ukamgonga mkononi. Ndio.
Naomba, kwa nini tusiache ikabakia in reality? Kwa sababu sheria ndio inasema hivi kwamba hakukusudia, mkono umetanuka kutokana na uhalisia,
Inasema hivyo na uhalisia.
kwamba yeye nia ilikuwa ni kucheza mpira kwa mguu, sawa?
Ndio.
Kwenye kucheza kwa mguu mpira umemgonga mkononi, hata kama ni forward ndani ya box, eh?
Lakini yeah, ana score.
Give him his advantage kwa sababu hajakusudia.
Lakini mpira uchezwi na mkono.
Hapa kwani ameucheza kwa mkono?
Kwa hiyo kiungo cha mkono kimecontrol ya score.
Hapana, hii hapa yeye haja control, imetokea accidentally. Mind you, mzee Mteza, kuna sehemu hapa inazungumzia swala la nani, inazungumzia distance kati ya sehemu ule mpira ulipochezwa na mkono.
Na distance ilikuwa fupi sana.
Hebu labda tungeisoma hiyo tuitizame.
The following must be considered.
Yafuatayo yanatakiwa
Ya kuzingatia.
Kuyazingatia.
kuzingatia.
Yes.
Aha.
The movement of the hand towards the ball, not the ball towards the hand.
Movement of the ball.
Movement of the hand
Movement of the hand
And
towards the ball.
towards the ball,
ball.
Mwelekeo wa mkono kuelekea kwenye mpira na sio
Kuelekea kwenye mpira.
not the
Mpira
mpira
ball towards the
kuelekea
kuelekea kwenye mkono,
hand.
mkono.
na sio mpira kuelekea.
Mpira kuelekea kwenye mkono.
Sasa hii hapa ni mkono kuelekea kwenye mpira au mpira kuelekea kwenye mkono?
Kuelekea kwenye mpira ni mpira umeelekea kwenye mkono. Hii hapa.
Okay, kwa hiyo hii tunatakiwa tuzingatie.
Tie sahihi.
Okay, ya pili,
Ya pili inasema the distance between the opponent and the ball, unexpected ball.
unexpected ball, mpira usiotarajiwa.
Usiotarajiwa.
Huu mpira ulikuwa unatarajiwa?
Kwa huo hakutarajiwa kwa huu hapa.
Umetarajiwa, haujatarajiwa?
Au hakutarajiwa ni distance ni fupi sana kati ya pale, unaona?
Kwa hiyo sheria ina mbek nani Jumanne Elfadhili sasa tuseme hali hii imemtokea Makambo ndani ya box.
Hakutegemea. Au fadhili sahihi kabisa.
Kwa nini Elfadhili imbek alafu Makambo isimbek? Wachezaji wote sheria zote 17 ni sawa kwao.
Sahihi.
Sawa she.
Eh.
Kwa hiyo naomba usije ukaja kutoa penalty mimi nikifanya kitu kama hicho she.
Ah, nimeshastaafu ila mimi
Haya bwana.
Kwenye mechi zetu za nani za veteran kwani hatuchezeshi?
Nilikuwa na kazi, nilikuwa nawaacha kidogo hapa mkumbushane kipindi kile Mna maamuzi yenu ndani ya uwanja.
Yeah. Yeah, kweli.
Yeah, of course, yeah.
Sawa.
Yeah.
Labda amsaidie mwalimu Mteza, ile kipengele cha opinion of referee kipo hakipo, kimefutwa?
Hamna.
Sasa hivi wamefuta, eh? Amefuta. Basi mimi wakati zangu ilikuwepo, ilikuwa hii inatoa opinion of referee, simple advantage.
Kimechinjwa. Kimechinjwa mzee. Sawa. Haya bwana. Huyo ni mwamuzi mstaafu Hashim Abdallah na Osman Kazi hapo. Ilikuwa ni bato ya aina yake. Lakini twende katika tukio la tatu ambapo tukio hilo lilikuwa ni la Heritier Makambo. Alionekana kama vile anadai mkwaju wa penalty. Amevutwa au amedive. Unajua kuna kuvutwa na kuna kudive.
Dive, yes.
Tunaenda kuliangalia tukio lenyewe sasa. Heritier Makambo alichezewa foul ndani ya boksi. Kazi. Wakati mpira unapigwa, Heritier Makambo anaonekana katika position ya kwenda kuwahi kuliko mchezaji yoyote wa Tanzania Prisons. Lakini all over the sudden akaonekana yuko chini.
Yuko chini.
Nini ambacho kilimfanya awe chini? Ameteleza, amejikwaa, amevutwa?
Kumbuka uwanja ulikuwa na utelezi siku hiyo.
Yes.
Sasa tuzingatie hayo yote. Hii hebu naomba nimwache kidogo Hashim tuitizame vizuri. Unaona hii tukio?
Amen.
Sawa.
Ndio.
Mshongasa kamwekea through pass nani?
Yes, Makambo kwenye njia ya penetration pass.
Makambo. Sawa?
Yes.
Makambo anapita katikati ya wachezaji wawili wa Prison.
Ya beki wawili. Sahihi kabisa.
Sawa?
Ndio.
Nani kwa hapa? Hakuna mtu ambaye yuko kwenye nafasi ya kuweza kufikia huu mpira mpaka hapo, mwenye uhakika wa kuweza kufikia huu mpira.
Ya katika wote wote. Bado. Okay, mwenye
Mpira unazidi kwenda, wote tunamfahamu nani
Makambo.
hapo. Hapo kuna kitu kimeshatokea.
Makambo kashamzidi mabeki wote wawili.
Makambo ameshampita beki aliyokuwa karibu zaidi yake, lakini pia kuna mkono naona,
Karibu yake. Umegusa mwili wa Makambo.
unaona hapo kama vile unamgusa kwenye paja hapo, au sijui alikuwa alitaka kumvuta bukta, sina uhakika.
Ndio.
Sawa, yote tuzingatie. Makambo amefanyikiwa kwenda hapa. Sasa kuna
Kuna contact yote kwenye miguu?
kitu hapa, hapa
Contact yeye kwenye miguu.
Kwa sababu inaonekana ni mguu wake ndio umekwenda umeji.
kuna, unaona hapa, hapa mguu wa Makambo umegonga kwenye nyuma ya goti ya mguu wa kulia. Sawa, Makambo anakwenda, lakini tukumbuke tulimuona huyu defender akiwa,
Anaanza
Kulikuwa kuna contact kati ya mguu wa beki wa Tanzania Prisons na Heritier Makambo kabla hajajikwaa
tutakuja kuona kuangalia sasa hapa sehemu Heritier Makambo amedondoka.
na mpira ulipo
Angalia distance ya Makambo na mpira ulipo
na goalkeeper
na goalkeeper.
na goalkeeper. Nani alikuwa kwenye nafasi ya karibu zaidi?
Makambo striker karibu zaidi.
Makambo obviously alikuwa karibu zaidi. Na wote tabia ya Makambo tunaifahamu vizuri, tunaifahamu, sio mtu wa kudaifu.
Si mtu sio mtu asilimia
Sawa. Je, hapa alikuwa na sababu ya kudaifu?
Wakati tayari ana ile inasema clear goal scoring opportunity, yani goli
kwa ukaribu wake. Mpira.
Alikuwa karibu kabisa, au sio?
hili hapa. Sasa hebu kazi tuonyeshe hapo wakati anakimbia kulikuwa kuna contact. Mara kwanza unasema kuna mkono, lakini kwenye
No.
Samahani,
miguu,
hapa kuna kitu hapa nakiona mimi.
na kama faulu amechezewa sitakuwa ni nje ya box.
Mimi huu mkono unanipa doubt nyingi.
Wasiwasi.
Huu mkono unanipa kwa sababu gani? Kumbuka Makambo yuko kwenye motion.
Motion.
Mwendo
Yuko kwenye motion. Au unasemaje Asha?
Yuko kwenye motion sahihi.
Yuko kwenye, na mtu akiwa kwenye motion ukimgusa kidogo tu,
Balance inapotea. Anapoteza balance.
kidogo tu, balance anapoteza balance kwa kiasi fulani.
kama ni huo mkono ni nje ya box.
Sawa? Musa, hapa tuna detect vitu viwili kwanza.
Tutajadili
Sawa.
Foul au sio foul.
sio foul.
Baadaye ndio tuje tuangalie kama ni foul ilistahili kuwa penalty au ilistahili kuwa free kick. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Ndio maana mimi nimeuliza swali moja.
Sawa? Sasa hapa kinachoonekana mkono wa defender wa Prison upo
Upo kwa Makambo.
Makambo.
kwa Makambo.
Unamzuia.
Huo mkono umeenda kufanya nini kwa Makambo? Ngoja tuanze upya kabisa. Angalia kuanzia mwanzo, kuna matumizi ya mkono kutaka kumzuia Makambo. Matumizi ya mkono kutaka kumzuia Makambo yapo. Sasa naomba tuangalie hii.
Hapo
Hapo
Ni ndani ya box au nje ya box?
kashautoa. Ni nje kabisa.
Ni nje.
Ni nje kabisa. Sawa.
Hapo angalia mguu.
Mimi bado kuna kitu nataka kuangalia. Hapa bado yuko nje ya box. Hapa ndio amejikwaa akiwa bado yupo nje ya box.
Nje ya box.
Sawa. Lakini foul tunaanza kuihukumu hapo ambapo alianza mkono ulitaka kumzuia Makambo. Kwa hiyo nadhani hii staili kwa free kick kuelekea Prisons hakika kabisa.
Yes.
Au Mwalimu Mteza una cha kuongezea?
Hiyo ni mkono ule kidogo umefanya mpaka ule Makambo apoteze ule mwelekeo wa mpira wake na kusababisha yeye kufanya nini?
Ndio. Yeah. Kudondoka.
Kudondoka.
Okay.
Na it was a direct free kick kwa sababu
It was supposed to be a direct free kick, yeah.
Sio penalty kick.
ilikuwa ni nje ya nani.
Ilikuwa ni nje.
Sasa sijui iliamuliwa hivi au haikuamuliwa.
No.
Haikutolewa chochote. Ilikuwa ni goal kick.
Haikutolewa chochote.
I mean, mpira ulibidi uendelee.
No. Makambo aliudaka ule mpira
Nataka mpira.
Haya, magolikipa aliuchukua na kuendelea.
akaucheza. Sio?
Hizi ni foul ambazo tunaziona. Mwalimu, tunaposema serious foul play, labda Mwalimu Mteza utuambie, maana hili ni neno ambalo limekuwa pia likitumika sana kwenye sheria. Serious foul play ni zipi?
Serious foul play ni foul ambazo ni inamletea hatari kwa mpinzani wako au kitendo kile cha kutumia nguvu ya ziada kwa mpinzani wako ambayo ikasababisha yule mpinzani wako apate madhara.
Kwenye mechi hii serious foul play ilitokea na tukaliona hilo tukio sasa.
Alifanya nani? Nani alifanya serious foul play?
Huyu alikuwa ni Jumanne ni Mkazi Elfadhili. Yes, jezi nambari 4 ilikuwa dhidi ya Faisal Salum.
Toto.
Ilikuwa kuna battle ya maana sana hapo katikati.
Ya maana
Lakini ameondoa mpira.
yani
Ndio.
Sasa kuna faul gani hapo?
Hakuna foul. Sio? Hakuna foul.
kwani
Inanikumbusha
Musa. Hivi Musa, kwa hali ya kawaida kabisa, mimi nikikufanyia hivi uwanjani, kaka, si utanifuata mpaka nyumbani wewe. Kitendo hichi hapa.
De Jong na Xabi Alonso World Cup 2010 Afrika Kusini hapo.
Kaka, mbona unapenda kwenda mbali? Mbona hapa kwetu tunazo nyingi?
Alipigwa mtu hapa.
Sasa
Hizi mbona hapa kwetu zipo nyingi?
unaposema sio faulu, akifaulu imeonyeshwa.
Juko Mushi Dani Rwanda, umesahau? Juko Mushi Dani Rwanda, umesahau? Tunazo nyingi hapa, zipo nyingi. Hii nayo inaingia.
Lakini Osman Kazi umesema sio faulu hapo. Lakini referee amewiso sema maamuzi yanayofuata ni nini baada ya kitendo kile?
Si Musa kaniuliza sasa hivi.
Kinachotakiwa kutokea ni nini?
Hashim, mimi na Musa tuna lugha yetu humu ndani.
Anafahamu kwa vilemba Waarabu wa Pemba.
Tunajuana sisi wenyewe. Unasikia? Hii hapa Abdul Hakim hajui kwamba hii hapa ni kosa.
Bwana hapa ni direct free kick, red card.
Kwa nini red card?
Small. Hiyo ulisema serious foul.
Hashim, hebu mwachie mzee Mteza.
Nimwachie.
Mwalimu, why red card?
Mimi haya maoni
Red card,
Sawa, hapa Elfadhila alionyesha yellow card.
yangu.
red card, red card kwa sababu ile ni serious foul play, na wenyewe wataalamu wa sheria anaweza kusoma hapa, inasema a tackle or challenge that endangers the safety of an opponent or the safety of an
And endangers the safety. Endangers, yani inahatarisha usalama wa
Danger. Salama. Salama wa ni opponent, wa mpinzani wake.
opponent.
opponent.
Sasa hapo palikuwa na usalama. Sasa alikuwa anahatarisha usalama mwenzake.
Manake huyo anaonekana wa kijani usalama.
Anahatarisha usalama.
Ndio serious foul.
Ipo, yeah, ipo.
Ipo. Yeah.
Ipo kweli ame.
Na studs zile zilikuwa zimeshanyanyuka.
Ziko juu zimenyanyuliwa.
Nani?
Na mbaya zaidi alikuwa kuonyesha alikuwa na nia pia kutaka kumchezea faulu. Baada ya kuclear ule mpira
Samahani.
Amekita.
amekwenda.
Samahani, ngoja tuonyeshe kabisa hiyo. Hii hapa mbali sana hii. Sawa.
Itarudi hapo. Hiyo hapo.
No, ka clear
Mpira anautoa.
Hapo
hakuwa na sababu.
Angeweza kuushusha ule mguu.
Si unaona distance pia alikuwa wakati ana clear mpira.
ngoja. Musa, kuna kitu hapa. Unaona hapa? Hapa kauklia. Sawa?
Ndio.
Hapa ameshaanza kukunja. Kwa nini alianza kukunja? Kwa sababu hakutaka Kumuumiza, lakini bila shaka baada ya kugundua ni Faisal Toto yule ambaye ananipa wakati mgumu bana, ngoja ni Kwa hiyo anaupeleka kabisa kumnani.
mpumzishe. Unaona hiyo anaupeleka.
Oh. No. Obvious.
Obvious.
Obvious. Very clear red card. Very clear red card.
Asante. Haya, mtazamaji wa AzamSports2, hiki ni kipyenga cha mwisho leo. Darasa nakwambia limejaa walimu. Kila mwalimu hapa ni kama vile tunasaisha mtihani wa NECTA vile. Mtihani wa taifa ule unapitishwa karatasi, kila mtu na swali lake, lakini mambo yote yanakuwa mujarabu kabisa. Tupate mapumziko mafupi, tunywe chai, wanaokunywa maji wanywe maji. Tukirudi hapa kuna matukio ikiwemo yale ya siondoke hapo. Naam, tumerejea tena kwenye kipyenga cha mwisho mtazamaji wa AzamSports2. Niondoka pale kidogo nilivyofanya tukio lile la kichwa, kuna watu wamerudi na mahelmet. Sio mimi, mimi sipigi vichwa. Mimi hapa nakwenda tu kuangalia matukio ambayo yameweza kutokea. Bado tupo katika mchezo ambao uliwakutanisha Tanzania Prisons dhidi ya Yanga, mechi ambayo ilipigwa pale katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Na katika tukio ambalo tunakwenda sasa kuliangalia mara baada ya kutazama matukio manne, ilikuwa ni penalty ya Tanzania Prisons. Hapa ndo moto kaanza kuwaka. Je, refari alifanya maamuzi sahihi? Lakini baada ya maamuzi ya refari, wachezaji walipofanya yale matukio yao walistahili kuonyeshwa kadi gani, ya njano ama nyekundu? Hayo yote tunakwenda kuangalia. Kitu tunaanza na tukio lenyewe ambalo ilikuwa ni penalty kwa Tanzania Prisons. Jumanne ni Mkazi Elfadhili akaipachika kimiani, lakini hatuangalii goli. Halafu chezewa foul na Andrew Vincent. Alidive ama ilikuwa ni sahihi kwa mwamuzi kutoa mkwaju wa penalty? Kama sikosei alikuwa ni Salum Kimenya, kama sikosei kwenye hilo tukio hapo.
Tutizame. Jezi namba 14. Jezi namba 14.
Mwamuzi kashaweka tuta, kichwa.
Kichwa cha kwanza.
Naona bado watu wanamzonga Hashim Abdallah, wachezaji wanakuzonga zonga kama hivyo. Tukio lako la kwanza kabisa unafanya nini kama mwamuzi?
Mimi sijawahi kuzongwa kwa kiwango hiki.
Hashim, tafadhali.
Nakwambia, kwa kuzongwa kwa kiwango hiki.
Kwa kiwango hichi.
Kwa muda huu. Nilikuwa tayari yani tayari hapo nishaondoka na wawili.
Unataka kusemaje? Unataka kusemaje hapo?
Nishawatoa wawili Red card hapo mapema.
Suda hapa.
Naona ongezeka mpaka na wajukwani. Maana tayari walikuwa nishawapumzisha.
Lakini kumbuka, Meshak Suda hapa alitoa kadi tatu mfululizo.
Ndio.
Za njano.
Hiyo
Juma Abdul, kwa Ibrahim Ajib
na Andrew Vincent pia.
Na Andrew Vincent. Au sivyo?
Lakini tukio hili lilikuwa zaidi ya red card, zaidi ya mbili.
Sasa kwa nini Abdalla Shaibu hakuonyesha yellow card hapa? Ambaye naye anarusha mikono hapo. Ninja hapa. Leo.
Kwa Abdalla Shaibu mbali, mwangalia Andrew Vincent. Umeona alichofanya?
Tunasema hapo tayari
maana kwa Abdalla Shaibu mbali.
Labda tuseme hivi. Tujaribu kuokoa muda kidogo. Mimi naomba tuanze kuangalia kwanza Tukio.
tukio lenyewe.
Hizi vurugu ni vitu vya baadaye. Hapa kuna penalty.
Clear.
Penalty ipo.
Yes. Clear penalty.
Why?
Kwa maoni yangu mimi.
Why kuna penalty?
Angalia baada ya Kimenya kucontrol mpira, kuna obstacle pale imetokea.
Why penalty?
Na hatuwezi kusema foul ni ndogo. Hamna foul ndogo.
Ipo foul ndogo. Leo Musa mimi nitakuonyesha foul ndogo ipo. Leo mimi nitakuthibitishia kwamba ipo foul ndogo. Kwa sababu nipo na mwalimu wangu hapa na mwamuzi mwenzangu ambayo tulikuwa tunamenyana
Turudi kwenye tukio la penalty kwanza.
Yeah, ndio hiyo nataka kuileta kwenye slow mo. Unaona hii hapa. Sawa.
Hawa vurugu tutadili nao baadaye.
Hii hapa. Sawa?
Hapo sawa.
Hapa.
Hapo tutakwenda sawa. Play. Tap, mguu.
Huo mguu umemgusa nani?
Mguu ulimkwepa.
Kimenya?
Ila na wasiwasi sana na mkono.
Mguu hujamgusa Kimenya.
Labda mkono, lakini kwa mguu alijaribu ya mguu alijaribu kuutoa Dante, lakini mkono ndo unanipa mashaka kama ulimzuia.
Hakuna contact yoyote. Turudi tena taratibu.
Unaona? Ngoja angalia mguu, anamkwepa. Mguu unaona?
Mguu hakika kabisa Musa haujamkuta.
Umetoka. Unaona mkono wa kulia wa Dante ndo unanipa mashaka.
Mkono wa kulia wa Dante.
Ndo unanipa mashaka. Kwamba ya naye ndio sema kwenye
Kwa hiyo obstacle ipo.
Sasa Mwalimu na Hashim, tukumbushane mimi na wewe, mwalimu atatusikiliza hapa.
mkono. Yes. Ndio.
Tunapopewa appointment ya mechi, sisi tulipokuwa tukipewa appointment ya mechi,
Ndio. Ndio.
kitu cha kwanza nadhani tulikuwa tunajaribu kuisoma hiyo mechi ipoje, ni mechi inayowahusu nani na nani.
Kinadharia yani wakini.
Yes, au sivyo?
Yeah.
Hiyo ni wakati TFF imetutangaza kwamba Hashim Abdalla unaenda kuchezesha mechi fulani.
Kisha kutangaza kwa natakiwa ndio. Ndio.
Sawa?
Sawa.
Ulikuwa unavuta picha ya hiyo mechi kichwani mwako.
Picha mchezo usiku mzima, kutwa nzima.
Unaisoma hiyo mechi, au sivyo?
Mechi itakavyokuwa.
Ukisha ni vitu gani ulikuwa unajaribu kuangalia kwamba hii mechi itakuwa na vitu fulani fulani ndani yake? Ni vitu gani ambavyo ulikuwa una vitafakari kichwani mwako?
Kwanza ambacho mimi nakitafakari naangalia kwanza position za timu.
Okay.
Position za timu.
Sawa. Cha pili?
Cha pili natazama mechi hiyo inawakutanisha nani na nani.
Sawa. Kwa maana ya aina ya mpira wanaocheza.
Una kwenda ucheza Aina ya mchezo wenyewe huo ni nani na nani itakuwa.
Okay. Sasa hapo tunapotizama aina ya mpira tunaocheza, huwa tunaangalia je, ni formation zao? Wanatumia nguvu au nani, hii ni soft football wanacheza?
Fitness Ndio.
Hiyo ni muhimu sana Musa kuitizama.
Ndio.
Sasa tunapokuja kuitizama mechi ya Tanzania Prisons dhidi ya Yanga, ni mechi ganga, ni mechi ambayo nguvu inatumika.
Crucial. Ambayo tunaangalia napo kwenye position. Yanga yuko juu, Prison alikuwa nafasi ya tatu sio ya pili kutoka
Yuko juu
Ya
chini.
kutoka chini.
pili kutoka.
Kwa lazima hiyo mechi haitakuwa nyepesi
Prison anataka kujiengua, Yanga anataka kujizatiti, na sio kwamba Prison kwa sababu yuko chini basi ni mbovu kihivyo.
kuendelea kujizatiti.
No, Prison wote tunajua Prison ni timu nzuri.
Uwanja wa nyumbani.
Uwanja wa nyumbani against Yanga.
Yanga.
Yanga msimu uliopita,
Ambao msimu huu Prisons kashinda mechi moja tu uwanja wa nyumbani.
Yeah.
yes. Unaona?
Kwa hiyo anatafuta ushindi wa pili alikuwa.
Yes. Sasa hii tukio hii hapa jinsi ilivyokuwa kwa aina ya mechi ya Yanga, ya Prison na Yanga, kweli huo mkono wa nani wa Vincent Andrew una impact kiasi hicho, kiasi cha kutoa penalty
La penalty wa Dante.
Kumbuka alitanguliza mguu kwanza. Na
ambao haukumgusa.
Hawakumgusa.
kwa tukio likienda haraka haraka.
Naona kama kuna
Haukumgusa huo mguu Musa.
Yes, unajua hapa tunapata benefit kwa sababu tupo kwenye TV.
yeah.
Yes.
Tunapata hizi replay tunaziona.
Yes.
Motion replay ya
Yes.
Lakini ukiwa uwanjani amepeleka mguu hata kama aliutoa haraka haraka afu tena bado kuna mkono. Kazi.
Musa, unajua uzuri wangu mimi huwa natumia nani? Natumia reference. Nakupa reference ya mechi hiyo hiyo.
Ambapo kitendo kilianza kufanyika kabla ya kile.
Sawa? Hebu tizama hii hapa.
Hii ambayo ni ajibu penalty claim.
Tizama naye. Hii hapa. Umeona hapo kitu? Umeona?
Hii penalty sio penalty.
Referee huyo huyo dakika ile ile ilitokea tukio hii hapa kabla,
Kabla ya ila huku.
Likaama mpira ukaama.
yani mpira ulivyoondoka hapa kwenda kule ndio ile penalty inaenda kutolewa.
Goli kenda goli.
Look at this incident. Itizame tukio hili hapa. Sawa? Ambayo tunasema impact ndogo. Angalia hapa. Unaona hapa eh?
Jumanne tena ni mkazi Elfadhili.
Sawa?
Anatumia mikono kumkandamiza.
Ajibu.
Hii hapa.
Kwa sababu hii ni body, si ndio?
Ha? Unaona hii? Ametumia mkono kumblock Ajib.
Mkono.
Ilikuwa dakika ile ile ya mechi. Sawa. Na ndio maana turudi sasa kwenye tukio la nani?
La Dante.
La Dante.
Andrew Vincent.
Nataka uone reaction ya Ibrahim Ajib. Tizama hapa. Baada ya penalty kutolewa, naomba utizame nani? Huyu hapa Ajib. Unaona? Angalia, anamwambia
Anamkumbushia lile tukio lake.
Kuna kitu kinaitwa consistency.
Consistency.
Consistency kwamba utakachokifanya kwa huku kimnyima penalty huku kwa ile, ina maana huku anyime. Aidha kwa makosa ya kibinadamu alipitiwa, akagundua kosa alilofanya binadamu kapitiwa kama lile na huku limetokea, basi utakiwa uwe fair kwenye lile kwamba huku ulikuwa hukutoa huku, lakini unapotoa na huku unapotoa, hizi vurugu zote alizicreate mwenyewe mwamuzi. Ukiangalia sasa kwa huu mpira alisababisha mwamuzi
Sasa hapa naomba tukubaliane kitu moja. Penalty ilikuwa laini sana, na kama hii aliona vizuri ile ya Ajibu, kwa nini aliacha sijui.
Lakini bado
Lakini kwa aina ya mechi ya Yanga dhidi ya Prison, hutegemei incident kama hiyo Musa seriously kutoa penalty.
Lakini bado haijustify kwa sasa tuende tukaangalie vitendo ambavyo walikuwa wanafanya wachezaji. Tukianza kwa nahodha, utashangaa, utastaajabu, ndo nahodha wa mchezo. Amina alikuwa nahodha kwa Juma Abdul, eh? Lakini msaidizi, yani wao ndo wanategemea wawe masinia kuwaongoza hawa wachezaji wengine.
Juma Abdul. Ya,
Andrew Vincent, Ibrahim Ajib, wote ambao Juma Abduli.
Musa, dakika ya ngapi ya mchezo? Dakika ya ngapi?
43.
Dakika ya 44 ya mchezo.
44.
Nimekuwa nikikwambia mara kwa mara, mchezaji dakika zake 15. Baada ya yeye sio yeye.
Ushamsoma.
Na mwamuzi kazi yake ni kusimamia zile sheria.
Anakuwa kama iko possessed.
Mwamuzi, remember, unaenda uwanjani kwenda kusimamia sheria 17.
Sheria.
Utekeleze zile sheria 17. Ikitokea Hashimu unampa, Mzee Mteza unamnyima.
Namnyima.
Where is the fairness? Fairness inakuwa haipo. Mtu lazima atakuwa biased. Jazba itakuja. Mind you, sio free kick ya kawaida iliyotolewa hapa, ni penalty. Aliyonyimwa Ajibu ni penalty. Penalty 90%, 95% is a goal. Sawa? Goal zikiwa bila kwa bila, mechi ya Prison Yanga sio mechi rahisi. Hiyo goli la penalty ingeweza kuwa decisive, ndio ingeweza kuamua hiyo mechi. Kwa hiyo kwa hali hiyo naamini kabisa hizi jazba zinazotokea hapa zinatokana na ile penalty ya Ajibu kutokutolewa pale. Lakini Mzee Mteza, nakuletea hii kesi, nakuletea wewe Vincent Andrew hapo
Ndio jezi namba ngapi huyo?
Huyo hapa mwenye huyo.
Huyo.
Ambaye alicheza foul ikasababisha penalty.
aliyecheza hiyo foul.
Anamfuata mwamuzi. Hiyo hapo tena straight red card.
Hiyo haina kipingamizi.
Haina kipingamizi katika lipi?
Haina kipingamizi hata kwenye sheria anasema kwenye makosa yale 12 makubwa. Hiyo headbutt ipo.
Yes.
Kwamba striking including headbutt. Unaona? Na hii ni moja ya makosa yale wanasema ni serious foul play. Si mchezo wa kawaida. Sasa hapo tunaweza kusema kwa sababu mpira hapo haupo, uko sehemu nyingine, linageuka from serious foul play to violent conduct.
Kwa violence conduct.
Au unaita shambulio.
Unaona? Sasa ile violent conduct automatically anakwenda nje na kadi nyekundu.
Nyekundu.
Hiyo ni ya Vincent Andrew. Kuna nyingine moja hapa niliona ambayo nilipokuja kuitazama baadaye, naomba tizama hapa. Kuna tukio litatokea kwenye mguu wa referee. Kuna tukio litatokea hapo kwenye mguu wa referee.
Makambo boy.
Umeona hiyo? Hii hapa.
Makambo.
Hii hapa
Kama mtu alikanyaga mwiba hivi. Nikaona amechechemea. Rudisha nyuma kidogo ndio utalipata vizuri hilo tukio. Bado. Tunataka tuone alipotoka kabisa. Maana hii amedhamiria kwamba ehe hapo.
Hapo. Sawa. Alafu
Chop.
Lakini Osman, naomba nisaidie kitu kimoja kwenye eneo hili. Tunaweza tukasema mwamuzi labda eza hakumuona au whatever, lakini confrontation kama hii inapotokea lazima msaidizi namba moja alikuwa karibu huku aende akamsaidia.
Ndio.
Kuna tukio kama hilo anaweza kaliona, kwa sababu referee aingie akasaidiane na referee kuzuia.
Ndio. Anatakiwa aingie ndani ya uwanja.
Kwa hiyo kuna possibility kama refa kuona nani kamkanyaga, msaidizi wake alikuwepo mle ndani wakati ana protect, angeweza kuliona na kumwambia bwana, kuna mchezaji alikukanyaga makusudi,
referee anajua kwamba amekanyagwa.
amekanyagwa.
Lakini nani aliyemkanyaga?
Ni nani? Inawezekana ni nani kanyaga, inawezekana asijue.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu wako wengi wamemzonga.
Sasa angalia hapa. Naomba utizame hii vizuri. Sawa. Baada ya Makambo kumkanyaga, angalia nini anachukua.
Ndio. Anaandaza kama ana habari naye. Na nikajitoa kabisa kwenye eneo lile kwamba sio mimi, yule yuko busy.
Wala mimi sikuwa na
Na jambo lote alilofanya. Sasa ndio nikasema kama at least ungekuwa na msaidizi naye kaingia, na kitaratibu lazima aingie. Vurugu zinapoongezeka hata msaidizi namba 2 anaingia.
mbili, anakuja kusaidia.
Kwa nini?
Haya bwana, kazi nadhani hii haina mjadala sana. Tumeona Andrew Vincent amempiga kichwa, hakuna ubishi kwa matukio haya ambayo yanaonekana, lakini kuna hayo mengine ambayo labda watu walikuwa hawajaona. Tumeona hilo la Makambo, wengine ambao wamestahili kuonyeshwa kadi walionyeshwa, Ibrahim Ajib, Juma Abduli, wote wameonyeshwa kadi kwa kuweza kumfuata mwamuzi.
La, Feitoto alikuwa kinara sana wa kusaidia. Naona alikuwa
Feitoto na Haji Mwinyi ndo walikuwa at least
Yeah, obviously and yes,
na
wanaonekana ni
yani
Feitoto nimemfurahikia kwa kweli.
viongozi kuweza kuwatuliza.
walikuwa wanamguard mwamuzi.
Yaani Feitoto na utoto wake, lakini alikuwa anaonyesha vitu vya kiutu uzima.
Kwa nini unasema utoto wake?
Ni mdogo katika ukilinganisha nao waliopo. Ana umri mdogo.
Kazi twende kwenye tukio ambalo lengine lile ambalo la Ngasa na Mpalile. Uzuri la ajibu tumeliona hapo na umeweza kufanya kama reference. Twende kwenye ile tukio la Ngasa na Mpalile ambapo wote walionyeshwa kadi nyekundu.
Tukio lilinipa simanzi.
Kwa nini Sheikh Osman?
Kitendo cha Ngasa, kwa nini? Kwa nini namna hiyo? Ha? Kwa nini ilikuwa namna hii? Yaani kiuhakika kabisa Ngasa alistahili red card. No doubt, pamoja na Mpalile. Wote wawili.
Kwa sababu wote wamepiga vichwa.
Yeah, wote wawili. Wote wawili wame nani. Lakini tena kuna la ziada tena hapa. Kuna tukio la ziada tena hapa.
Tena Makambo.
Sijui kama ni Makambo, mimi sikuona vizuri, lakini niliona Mpalile tena alikuja akapigwa na mchezaji mwingine. Ngoja tuangalie vizuri.
Huku nje makocha wenyewe pia wana bato yao. Hakuna mtu ambaye anawatenganisha, ndio kitu ambacho pia nilikuwa nashangaa.
Lakini nimeona assistant referee anaomba
Okay.
Anaomba samahani.
Angalia hii hapa. Angalia hii hapa. Okay? Umeona hapa? Sasa angalia, Ngasa ameshampiga, Mpalile amekuja amempiga, Mpalile anarudi nyuma hapa. Angalia nini kinachotokea hapa. Tena ni Makambo.
Makambo tena. Yes. Ni rate ya Makambo.
Kaja akampiga tena nani?
Ngumi. Alafu kama kawaida anajitoa kwamba hayupo kwenye, ndio.
Mimi simo.
Na mwamuzi alianguka kwa sababu gani? Nani amemsukuma?
No, katika kurudi nyuma,
Mpalile alikuwa anasukumwa. Unaona?
wakati anarudi nyuma, huyu mchezaji aliyepigwa awali alikuwa pale chini. Kwa hiyo nadhani ndicho kilichosababisha.
Kuna tukio jingine kama naliona hapo kazi. Kuna mchezaji wa Prisons naye amekata chini kama Makambo alivyomkanyaga mtu.
Nataka kuangalia hiyo. Unaona? Sasa kwanza mwalimu, kwa nini referee hakwenda kumguard Ngasa? Kwa sababu obviously Ngasa amempiga mchezaji wa Prison. Lazima wachezaji wa Prison watakuja kureact.
Watakuja kureact.
kumfuata. Kocha kumfanya lazima umweke under control.
Ili kuepusha hii hali. Kwa nini Meshack Suda hakwenda kumchukua? Kwa nini hakwenda kumchukua nani? Kumchukua Ngasa na Mbali na kumgari, kwa sababu ukiangalia unaona eneo ambayo wapo, alikuwa na uwezo kabisa wa kumchukua nani na kumpeleka mbali.
Kumtenga.
Kwa nini hali hii haikufanyika?
Mimi naweza kujibu kwa ufupi ni kwamba nadhani kuna somo moja ambalo linaitwa mental preparation. Na mental preparation nyie mlizungumza hapa na ndugu yangu Hashim kwamba lazima ufahamu timu zinachezaje, mchezaji mmoja mmoja anachezaje, formation zile, unaona? Combination zile. Sasa na kwenye masomo yangu mengi sana hasa ya urefari huwa napendekeza hata FIFA wamesema football coach naye aje hata siku moja mbili, anatoa naye mambo yake ambayo yanahusu masuala ya mpira. Mojawapo ni hizo formation, kwa sababu tunapokwenda kuwafundisha sisi kwenye coaches seminars, sisi angalau tunapata siku moja mbili kwenda kufundisha sheria.
Ndio.
Na huyu na wachezaji wanatakiwa walindwe, na uko pale kuangalia usalama wa wachezaji.
Ndio.
Unaona? Na yule kishapiga kichwa automatically akili inakuja ni kwamba watu wengine lazima watakuja watamfuata. Kwa hiyo alilazimika naye kufanya nini?
Ndio.
Kwenda kumgadi yule Ngasa ili madhara mengine yasiweze kufanya nini? Kutokea. Sasa either anaelewa au wasiwasi au game fever, siwezi kujua kusema kweli.
Ni kweli. Na kazi mechi hii unaweza kushangaa ukiwa mwamuzi unatoa hata kadi nyekundu 5, yani huku tatu huku mbili, 4 4.
No, hii mechi ilistahili kabisa. Obviously. Ngasa kwanza zilizotoka Ngasa na Mpalile.
Andrew Vincent, ndio. Sawa, ni sahihi kabisa.
Andrew Vincent alistahili red card.
Jumanne ni Mkazi Elfadhili,
Jumanne Elfadhil, Heritier Makama.
Heritier Makamu.
5 red cards zilikuwa zinastahili kabisa kwenye hii mechi.
Na zile vurugu za half time zilikuwaje?
Kabisa.
Kwa sababu tumezoea mara nyingi vurugu kama humo ni ndani ya uwanja, lakini hii mechi mpaka half time ilikuwa ni mshike mshike.
Musa, sababu ya kumleta referee staff Hashim Abdalla, kaka, uwanja wako, usalama wa wachezaji na waamuzi kwenye hali kama hii ipo wapi?
Oh, sasa nageuka upande wa pili kama afisa usalama wa TFF na FIFA kwenye masuala ya viwanja. Kiukweli kitendo kama hiki kimeleta fedheha kubwa. Kiusheria hakupaswa eneo hili, manake wanasema ili eneo ni ndani ya ukiangalia ule uwanja wa Sokoine, ile eneo liko ndani ya pitch, yani movement.
Sokoine.
Kwa hiyo mashabiki hawakupaswa kuingia huku.
Kuingia
Kwa hiyo mfumo wa usimamizi katika swala nzima la usalama ulikuwa hafifu kwenye zile njia, na ukiwaona wote walioingia munani wale vinara ambao wale ambao wanafahamika
kama makomando
Komando.
ndo wengi waliingia. Sasa either kwa umaarufu walifanikiwa kupita, umaarufu wao walifanikiwa kupita, na ndio unaona hapa, lakini kisheria hawakupaswa kuwepo. Sasa hawa wenzangu mimi, na jengine pungufu kubwa, dola ndo inaonekana, lakini kuna utaratibu. FIFA Security Guideline inazungumzia mtu anaitwa stewards na amezungumziwa kazi zake, ambao wanatakiwa kukaa kwenye zile vile vipenyo, wale stewards wanavaa bips, kukaa kwenye njia kukataza watu kama wale wasipite, lakini inaonekana kulikuwa na mapungufu kwenye hayo maeneo. Sasa
na nature ya mchezo wenyewe, shughuli inaonekana ilikuwa ni pevu sana.
ulivyo ni ndefu.
Sawa, nikushukuru sana Hashim, nikushukuru pia Osman Kazi pamoja na mwalimu Hemedi Mteza. Hakika ilikuwa ni darasa zuri kabisa. Asante sana mtazamaji wa Azam Sports 2 kwa kuweza kufuatilia mwanzo mpaka mwisho ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Hakika naamini umejifunza mengi sana, lakini kama nilivyokuambia tunaelekea katika ile 9 Disemba. Amani itawale huko mtaani, amani itawale katika nchi yetu hii ya Tanzania, tunaipenda sana. Kipyenga cha Mwisho tuna la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Uwe na siku njema.